Naitwa Zawadi Machibya. Kwa mara nyingine tena karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Jumatano, Januari 27, 2021. Ujumbe huu unakujia kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu ya kila siku ili kuleta uhalisia wa neno la Mungu katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yanatoka katika kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia. Kitabu hiki tayari kimeshatafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado kinazidi kutafsiriwa katika lugha nyingine nyingi zaidi. Kitabu na mafundisho haya yametayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako wenye lengo la kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema amani inatoka kwa Mungu. Neno la msingi ni kutoka katika kitabu cha Yohana sura 16 mstari wa 33. Nalo linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Paulo mtume alitangaza katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4 kuwa, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Mungu wa dunia hii ni Shetani, na yeye ndiye anayehusika na kuwajibika na uharibifu na vurugu duniani. Jinsi dunia ilivyo sasa, miundo na mifumo ya dunia inayoendeshwa kwa ubinafsi, uovu, tamaa na chuki imeundwa na Shetani. Matokeo yake ni kwamba mifumo na miundo ya dunia hii haiwezi kamwe kukupa amani. Amani inatoka kwa Mungu, kama vile haki inavyotoka kwa Mungu. Haiwezekani kwa watu ambao kamwe hawajapokea uzima na asili ya Mungu kutoa amani ya kweli. Haiwezekani hata kutokea kwenye familia yako na rafiki zako kukupa amani, raha na furaha ya kudumu. Katika kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 27, Yesu alisema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Atukuzwe Mungu. Amani ambayo dunia inaitafuta inapatikana kwa Yesu Kristo. Ndio maana inawakimbia, kwa sababu wanaitafuta mahali pasipo sahihi. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 kwamba wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Huo ndio mtanziko au njia panda iliyoikumba dunia hii. Katika mstari wetu wa ufunguzi, Yesu alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Aliushinda ulimwengu na kukupa ushindi dhidi ya ulimwengu huu. Haijalishi nini kinaendelea duniani, uwe na amani. Amani ulionayo rohoni ni amani ya Yesu Kristo. Inakupa wewe nguvu kushinda migogoro na vikwazo. Hata katika hali ngumu, wakati inapoonekana kana kwamba kuna shida kila mahali, amani yake inakulinda moyo na ufahamu wako na kukufanya uwe na pumziko katika mafanikio. Haleluya! Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Haijalishi nini kinatokea, bila kuangalia misukosuko, sifadhaishwi. Nina amani ya Yesu Kristo ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nimejawa na ujasiri, kwa sababu bingwa wa amani ni Bwana wangu. Nina amani bila fadhaa. Nimejaa pumziko na mafanikio. Mungu abarikiwe milele. Basi tunaweza kupata masomo zaidi kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Pia katika kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 3 na katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Tunaishia hapo kwa leo. Kama una maswali ama ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, basi wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp. Tumia namba alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.